Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady. Leo bwana, kama tunafahamu leo ni siku ya Ijumaa na Zari the Boss Lady kama kawaida alisema kwamba kiukweli anahitaji sana kupandisha imani yake kwa Mwenyezi Mungu. Anasema yeye ni Muislamu kabisa, lakini sema tu kuna kipindi ambapo aga anapitia mambo, anaingiliana, anavurugika kweli kweli, anakuwa kama vile si Muislamu. Lakini Zari the Boss Lady anasema unajua mimi ni Muislamu kabisa, yani ila tu aga sielewi. Kuna mambo ambayo aga ananiingilia, yani najikuta mpaka anafanya vitu vya hovyo hovyo sana, lakini anasema yeye ni Muislamu na anaipenda sana dini yake, dini yake ya haki, dini yake ambayo iko vizuri na nini. So yeah, hapa kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba Zari the Boss Lady kaweza kuposti hapa picha zake kama 10 akiwa na mume wake. Kama ambavyo tunafahamu Shakibu pia ni Muislamu. Kwa hiyo hapa sasa hivi Zari the Boss Lady kazi kwake tu kuhakikisha kwamba kama ambavyo alisema kwamba anataka aongeze imani yake iwe thabiti kwa Mwenyezi Mungu, basi ni kazi kwake. Na mahari ambayo alipewa ni Qur'an. Kwa maana yake na inasemekana kwamba ukishatolewa mahari Qur'an, yule mwanaume aliyetoa ile mahari kama Qur'an, maana yake anatakiwa akufundishe kuifahamu hiyo Qur'an. Unaona bwana. So kuna baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba kuna wanaume wengine ukiwaambia watoe mahari Qur'an, si kwamba anafurahia kwamba okay, nimeokoa pesa zangu na nini. No, anakuwa sometimes anakataa kwa sababu inabidi sasa akufundishe mwanamke wake, wewe mwanamke mpaka uelewe ile Qur'an. Mwanake kama mwanaume ametoa Qur'an kama mahali, inabidi mwanamke wake sasa afundishwe, na anayetakiwa amfundishe ni mwanaume aliyeitoa. Kwa hiyo anatakiwa hapo kama ni Zari the Boss Lady kama Zari the Boss Lady alivyosema kwamba mimi mwanaume wangu ametoa tu Qur'an, hajatoa pesa. Kwa maana yake Shakibu ana wajibu wa kumfundisha Qur'an Zari the Boss Lady aishike na aelewe kila kitu, misingi yote, kanuni zote na kila kitu kuhusu Qur'an. So ameposti picha zake hapo, alafu tunakuja na kusema kwamba tarehe 16 mwezi wa 4 2023, anasema Jumaa Mubarak, tarehe 16 mwezi wa 4 2023. Manake hapa ndipo alipofunga ndoa, au sio? Na hizi picha naona ameziposti zilipigwa hiyo tarehe 16 mwezi wa 4 2013. Kuna Love akaja akasema shemeji yangu. Zari the Boss Lady akaja akamjibu kwa kuweka emoji ya love. Kwa sababu kwamba Zari siku hizi unanifurahisha, yani umedabuka heka heka kama zote mashallah, yani hivyo hivyo naona mafotofoto kama yote yameanza tena. Kwa sababu kwamba oh my god, hii 16 ni namba yangu ya bahati, akaweka emoji ya moto. Kwa sababu kwamba mbona huyu jamaa kakaa kama mzee. Haya bwana, huyu mwingine pia akaja akasema ni bora muoane ili iwe heri kwenu. Kwa sababu kwamba we mgeni nini hapa? Hao ni mume na mke halali kabisa, wamefunga ndoa tena vizuri tu. Huyu akaja akasema kwamba waoane mara ngapi sasa? Huyu akaja akasema basi mimi nilikuwa sielewi, ikawa heri kwao. Huyu akaja akasema pia kwamba fam. Zari the Boss Lady akaja akaweka emoji ya love. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo Mama Tifa umeamua kabisa kuwanyosha sasa, au sio? Huyu akaja akasema kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa baraka zake na aendelee kuwaweka pamoja. Kwa sababu kwamba haters are slowly by slowly disappearing, anasema kwamba kwenye comment section kwa sababu wameshakubali Zari the Boss Lady wafundishe ili waweze kuheshimu familia zao. Anasema kwamba kitu kimoja ambacho mimi nakupenda Zari the Boss Lady ni kwamba unawanyosha wale wasiokuwa na heshima. Enjoy Zarina. Shakib never hurt this girl. Sija kamuumiza kabisa huyo mwanamke. Anasema kwamba upendo wake si wa dunia hii. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa mara ya kwanza anamuona Shakibu ana smile. Zari the Boss Lady akaja akasema hebu angalia kwenye picha zilizopita. Anasema kwamba wewe Waga unatazama kwenye kile kitu ambacho unakuwa unalenga kukitazama, lakini unakuwa hauangalii vitu vingine. So jaribu kuangalia kwenye picha zilizopita. So hapa Zari naona leo pia ameamua kuwajibu mashabiki zake moja moja. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kwamba Juma Mubarak boss lady. Mwingine pia akaja akasema kwamba much love to this couple. True love wins no matter what. Enjoy my people. Wenye bla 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 wapate heart attack. Anasema kwamba Zarina wetu, ukipenda unapenda kweli. Your husband ananenepa sana yani kwa hii mapenzi yenu. Anasema kwamba mvua ya baraka kwenye ndoa yenu inyeshe. Zarina wetu, tuko nyuma yako, uko mbele yetu, kokote utapoenda tuko na wewe. Anasema tunakupenda sana no matter what. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mlisema anafaa kucheka. Mwingine pia akaja akasema I see Juma, come here early. Yakaja akasema kwamba Zarina Hassani anasema kwamba you guys looking so amazing. Mwingine pia akaja akasema mashallah Zari Boss Lady Mama T, tunakupenda mno. Kwa sababu kwamba Juma njema, Ijumaa njema to my beautiful queen. Yakaja akasema Mama T imependezana sana you and your husband. Anasema kwamba looking good together. Wow, amazing couple. Kwa sababu kwamba mashallah best picture ever. Huyu mwingine pia akaja akasema Mungu awalinde katika ndoa yenu. Beautiful Zarina Hassan aka Mama Boys aka Mama Tifa. Mwingine bwana akaja akasema pia kwamba sema wanaume bwana sijui wanaferigi wapi. Yaani Diamond Platnumz alikuacha kabisa uende. Ona sasa hata penzi lenye mvuto bora hana. Anasema bora hata wewe kidogo. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini sitapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.